Na serikali ya Kenya chini yake Rais Uhuru Kenyatta hii leo wameafikia makubaliano ya mikataba ya thamani ya shilingi bilioni 10 ikikisiwa kuwa dola milioni 100 za Kimarekani katika kongamano linaloendelea baina ya taifa la Marekani na Kenya jijini Nairobi. Ujumbe wa wanachama 60 wa Marekani unahudhuria kongamano hili lililoandaliwa na sekta ya kibiashara ya Marekani chini ya waziri wa biashara wa taifa hilo la Marekani Gilbert Kaplan, ukiwa pia na lengo la kuchunguza ajenda kuu nne za serikali ya Jubilee na nafasi ya uwekezaji.
Our development agenda in the next 5 years, I believe, also provides a lot more investment opportunity. And my administration has identified four key thematic areas, which we now commonly refer to as the Big Four, which we intend to focus on in the next 5 years.
Akiongea kwenye ufunguzi rasmi wa kongamano hili hii leo asubuhi, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ameandamana na baadhi ya mawaziri pamoja na maafisa wakuu serikalini. Amezichangamoto sekta za kibinafsi za humu nchini na zile za Marekani kutumia vyema nafasi hiyo ya uwekezaji kupitia ajenda ya maendeleo.
We are also collaborating with our neighbors to ensure that we also reduce barriers to trade so that your investment in Kenya can also easily access regional markets through East Africa, Central and Southern Africa as well. And that has been an important part of my engagement with our neighbors.
Akiongea mbele ya Rais Kenyatta, waziri huyo wa biashara wa Marekani Kaplan alisema taifa la Marekani limejitwika jukumu la kuunga mkono ajenda hizo kuu nne za serikali kwa kuwavutia wawekezaji wa Marekani kuwekeza zaidi humu nchini.
We look forward to going back in about a week and a half now, meeting with the Secretary of Commerce, meeting with the President, and conveying what we have found out and what we as U.S. government officials in the trade and commerce area and U.S. businessmen and women can do to increase trade and commerce with Kenya.
Mikataba hii ya mabilioni ya pesa imekubaliana kuangazia sekta za umma na zile za kibinafsi. Mojawapo ya ajenda hizo ni ujenzi wa makazi katika jiji la kisasa la tatu lililo kaunti ya Kiambu wenye thamani ya dola milioni 10 miongoni mwa miradi mingine.
We are happy as a country following successful discussions between our two governments, which we hope and trust will culminate in the commencement of direct flights from Kenya to New York later this year. And I'm keeping an eye on this. We hope and trust. We have done everything that needs to be done. So this, I believe, will no doubt greatly enhance our trade relations and create direct and indirect employment opportunities, as well as stimulate tourism between our two countries.